Mwaka huu sina mpango wa kufanya collab na mtu yoyote, sio Bongo wala mbele, au sio bwana, zaidi zaidi ni kazi zinazofanya na Country Boy, umeelewa, kama Moko.
Okay.
Kwa hiyo sina mpango wa kushirikiana na mtu yoyote, na naamini kwamba itapofika time nitaweka wazi kwamba nafanya collab na mtu gani na mlengo, sababu napenda zaidi watu wa South Africa kama wakina MT au kina Nasty C, umeelewa, watu ambao wanafanya aina ya muziki wa trap.
Mm. Bwana yes.
Kwa hiyo kwa sasa hivi siwezi nikwambia nitafanya collab na msanii wa Nigeria, kweli nitakudanganya kwa sababu si wa feel kiukweli na siko tayari kufanya nao kazi.
Okay.
Nafikiri labda wasanii wa South Africa na prefer zaidi. Na kuhusiana na album, nafikiri kila mtu anauzia album, lakini mwamko wa kusupport kama tulivyosema bado ni mdogo, au sio bwana?
Bado ni mdogo, yes.
Kuuza CD mkononi, msanii anataabika sana na manufaa yanakuwa ni madogo.
Mm.
Elimu ya kununua vitu online bado imekuwa ngumu kwa wasanii, kwa Watanzania wengi. Mtu akishaona tu kwamba ingiza akaunti yako hapa, add password, ongeza nini, pitia, ingia kupitia nini, mtu tayari ana log out, umeelewa?
Eh.
Kwa hiyo kumekuwa kuna ugumu sana wa Wabongo jinsi ya kudownload muziki kwa kupitia platform za online yao.
Oho. Ah, okay. Okay, na swali la mwisho brother hapo.
Yeah.
Unajua hapa amegusia kuna kitu fulani, mziki wa trap ambao tunauona sasa hivi current ndio unachukua sana nafasi.
Yeah. Yes.
Yeah.
Je, tunauona ni mziki ambao una future zaidi au ni mziki ambao upo katika kipindi cha mpito kama Clank?
Hapana, so huwezi kusema kama ni kipindi cha mpito kama Crown, sababu sasa hivi unavyoongelea ni new generation. Unavyoongelea new generation, angalia, sikiza nyimbo ya ATM ya J.
Yes.
Cole, Count It Up, Count It Up, umeendelea na J.
Mm.
Cole ndo msanii wa hip hop anayeuza kuliko wasanii wengine wote. Mwangalie Kendrick kwenye Humble, you understand? Yani wale wasanii conscious kwamba huo muziki unamaanisha upo hapa kwa ajili ya kustay, kwa sababu muziki wa trap unaweza ukawepo una ujumbe ndani yake.
Yeah.
Angalia mtu kama GMO kwa Bongo Bongo anachofanya. Angalia mimi na Kanti tunachofanya, mtu kama Chinbiz, umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo nafikiri muziki wa trap, yani unaongelea ni trap ni fusion ambayo moja wapo kwenye muziki wa rap. Muziki wa rap utaendelea kubaki affirmative 16 bars, watu kuchana ile mistari konde. Watu watachana sana, lakini uongo mbaya sasa hivi.
Mm.
Tumetoka kwenye hivi, tumeenda kwenye hivi, kwenye kuswing, umeelewa? Kwa hiyo ni new generation haiepukiki, ndio maana unaona wakina 69 Tekashi wanawasumbua sana watu wazima Ulaya au vipi bwana?
Eh. Yeah.
Sababu sasa hivi wanaenda kwenye matamasha ni vijana wa miaka 16, 17, 18, au sio bwana?
Ah, kina Tekashi hao.
Ni vijana ambao wako form 5, form 6, form 4 mpaka chuo, you understand?
Wanafanya vizuri sana. Yes.
Kwa hiyo unapotaka kumletea ile misimamo kwamba mistari konde, au sio bwana, nimepiga anga, nimepasua mwamba, nimetokea Mwanza, sijui nini, shughuli utakuwa nayo mzee. Hapo sasa watu wana bang ujumbe kwenye trap, kwa watu wanataka kuenjoy muziki. Ndio maana umeona hadi mashabiki wa kike wanapenda trap, sababu umeona kuna watu kama kina Cardi B na kina nani wameweza kurahisisha kwamba kumbe hizi nyimbo zina bang hivi.
Right. Yeah.
Kwa hiyo wanawarudisha wale washabiki wa kike kwenye rap kwa aina hiyo, umeelewa? Sababu unaona msaizi affirmative ngumu kabisa hizi majengo sokoni, wazazi wametolewa kuuza gongo. Tunabaki na masela tu hivi, lakini mashabiki wa kike unakuwa umewaacha mbali ya.
Eh, bwana noma sana, naitwa Moni.
Yeah, noma. Yeah, man.
Moni wa Central Zone anafunguka mengi sana.
Now.
Huyu jamaa bwana.
Yeah.
Huyu jamaa anakuambia mimi naitwa balozi wa Lake FM, Jafet pande za Big Bite.
Now.
Mdundo bando, bonge la show in town Moni na Country Boy.
Yeah. Yeah, man.
Salute sana kwenu kwa kile mnachokifanya. Of course kwenye game ya Bongo Flava wamefanya vizuri sana by the way.
Tunashukuru sana.
Eh bwana, tour ya Moko ni mara kwanza kabisa Mwanza.
Tunashukuru sana. Lake Zone yetu, yeah, tumezunguka zunguka.
Hivi kwa nini sasa ikawa Lake Zone sio mikoa mingine?
Kwa sababu hii ni anga kubwa sana, alafu tuna mashabiki wengi sana. Tumekuwa tukifanya interviews nyingi za simu, umeelewa?
Yes.
Ni sehemu ambayo tunapata response kubwa sana, umeelewa? Na by the way ni sehemu ambayo pia sisi tunaipenda, umeelewa?
Mm.
Kwa sababu tunajua response yake kwenye muziki kwamba kuna mashabiki wengi sana wanaopenda muziki, lakini pengine hatupate nafasi ya kukutana nao sababu Dar es Salaam unaona labda kama ni mbali. Au mara nyingi ukija umekuja tu labda na flight mara moja umefanya hii kazi umeondoka kesho yake.
Yeah. Mm.
Lakini hatujawahi kupata muda mrefu wa kuja kukaa hivi, umeelewa? Kwa hiyo nafikiri muda huu tunatimiza ndoto zetu. Tumekuja na tunaheshimu na tunapopenda na tumefanya hii, na nadhani baada ya hapa tunaweza tukaenda mikoa mingine labda ya kusini, lakini tulisema yes, hii ndio sehemu ambayo tunaipa priority, kipaumbele.
Okay. Mimi nikajua labda kwa kuwa wewe ulishia kukaa Mwanza sana unajua.
Yeah. Mimi nilizaliwaga Mwanza na familia yangu, tunahamaga mwaka 95, umeelewa?
Kwenda majengo sokoni.
Amna sisi tukaga watoto wa lelo, umeelewa? Nilizaliwa Pamba Road kwenye kota za lelo.
Okay.
Kwa hiyo tukaga tunahamaga na mzee akihamishwa ile mambo ya lelo, umeelewa? Kwa hiyo tulishakaa Shinyanga, Kigoma na Tanga pia katika yale mambo, unajua ile maisha.
Ah. Okay.
Kwa hiyo baadaye wazee walipokuja kufariki ndio tukarudi Dodoma kulelewa na babu yetu.
Yes.
Kwa hiyo kitu kama hicho ndio kimesababisha umeona napajua pajua sana na napajua. Nilizaliwa Bugando pale.
Unataja mitaa tu mara Mabatini.
Nilizaliwa Pamba Road hapa kuna kanisa la Roma, pembeni kuna uwanja, hospitali ya Bugando.
Yes. Yeah.
Bwana noma sana. Naitwa Moni na kabla kufahamu ni kwamba Mwanza huyu jamaa ashazaliwa hapa by the way na akapita mikoa mingi mingi.
Yeah, man. Yeah. Yeah.
So ni miongoni mwa washikaji ambao ukiachana na sanaa basi ashapita mikoa mingi sana ya Tanzania.
Yeah.
Before hata sanaa yake hajamweka hapa ambapo alipo sasa hivi.
Mambo ya familia kukua, unajua unapokuwa mtoto nini ya.
Yes. Bwana noma sana. Kwa Moni na maana hata shule umesoma shule nyingi sana na maana tofauti tofauti.
Bahati nzuri nimeanza kusettle nilivyofika mzee wetu alivyofariki mwaka 96 97. Tukawa tayari ndo tunaelekea kwenye umri wa kuanza anza shule zile, kwa hiyo nikawa tumeanza Dodoma, tukawa tayari tumesha settle Dodoma. Kwa hiyo elimu yangu nimesoma Dodoma shule ya msingi, sekondari Dodoma sekondari, form 6 Dodoma sekondari hapo hapo, na chuo kikuu cha Dodoma.
Okay.
Kwa hiyo elimu yangu nimeipatia pale pale kiukweli.
Bwana. Bwana big up sana.
Na game yangu nimeanzia pale pale na.